Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah. Ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuko mwishoni kabisa mwa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ibada iliyoko mbele yetu ni ibada ya Zakatu Alfitri. Waislamu wengi sana wanauliza maswali mengi kuhusiana na ibada hii. Nitazungumza kwa dakika chache kwa njia nyepesi na rahisi kabisa kuhusiana na ibada ya Zakatul Fitri. Zakatul Fitri, ndugu zangu, kwanza hukumu yake ni faradh kwa mujibu wa hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambaye imepokewa na Ibn Umar radhiyallahu anhuma aliposema amefaradhisha Mtume sallallahu alayhi wasallam Zakatul Fitri kwa mwanamme, mwanamke, mtu aliyekuwa huru, mtumwa, mtoto mdogo. Hii ni faradh. Kwa hiyo ni jambo la lazima na wala sio jambo la khiari. Ni mtu gani ambaye anastahiki kutoa Zakatul Fitri? Ni kila Muislamu ambaye anamiliki mlo wake wa siku ya Idi na usiku wa siku ya Idi. Akiwa anamiliki mlo huo na akawa na chakula cha ziada, basi huyu anastahiki kutoa Zakatul Fitri, kuwatafuta wanaostahiki. Ni watu gani wanastahiki kupewa Zakatul Fitri? Ni mafukara na maskini ambao hawana uhakika na mlo wao wa siku ya Idi na usiku wake. Hawa ndio wanastahiki kupewa Zakatu Alfitri. Ni aina gani ya chakula ambacho kinatolewa katika Zakatul Fitri? Kwa mujibu wa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kinachotakiwa kutolewa Zakatul Fitri ni pishi moja ya shairi, pishi ya tende, pishi ya zabibu au pishi ya maziwa ya unga. Hizi ndio hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zimekusanya aina ya vyakula vinavyotakiwa kutolewa Zakatul Fitri. Lakini wanachuoni wetu wakasema ni chakula kinacholiwa sana katika mji ule. Katika maeneo yetu chakula kinacholiwa sana siku ya Idi ni wali. Kwa hiyo inamaanisha kwamba ni kutoa mchele kilo 2.5. Kilo 2.5 hizi zimepatikana katika mikono minne ya mtu mzima, anachota na kupima. Kwa hiyo wanachuoni wakasema ni kilo 2 gramu 40, lakini fatwa za wanachuoni wetu wakasema ni kilo 2.5 za mchele. Kwa hiyo aina ya chakula kinachotakiwa kutolewa ni mchele kilo 2.5. Wakati gani inatakiwa kutolewa Zakatul Fitri? Kwa mujibu wa hadithi mbalimbali za Mtume sallallahu alaihi wasallam, zinatolewa kabla ya siku mbili ya siku ya Idu al-Fitri. Lakini wakati uliokuwa bora zaidi ni ile siku ambayo Muislam anakwenda kuswali swala ya Idi, kabla hajafika katika musalla wa salati al-Eid akawa ameitoa Zakatul Fitri. Na hii ni kutokana na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema, watoshelezeni Waislamu na kuombaomba katika siku ya leo. Siku ya leo ilikuwa ni siku ya Eidul Fitri na sio siku ya Ramadhani. Lakini kauli za wanachuoni wakasema inajuzu kuitoa siku mbili kabla ya siku ya Idi, bali kuna kauli ya Imam Shafi'i inasema inajuzu kuitoa hata kabla ya wiki ya siku ya Idi. Je, inajuzu kutoa Zakatul Fitri fedha badala ya kutoa nafaka? Naam. Jumhuri ya wanachuoni wa Kiislamu ambaye ni Imam Ahmad ibn Hanbal, Imam Shafi'i na Imam Malik wamesema haijuzu kutoa fedha, inatakiwa itolewe tu nafaka kama tulivyozungumza huko nyuma. Lakini Imam Abu Hanifa na wafuasi wake, aliungwa mkono na Imam Sufyani Thauri na Hasan al-Basri na Khalifa Umar ibn Abdul Aziz, wanasema inajuzu kutoa fedha, na wametegemea hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, aghnuhum ani sual fi hadha al-yawm, watoshelezeni na kuwaombaomba katika siku hii ya leo. Kutoa fedha inajuzu vile vile. Ukitoa chakula ni vizuri, lakini ukiona utoe fedha nayo inajuzu, kwa sababu hii inawasaidia, inawarahisia hata ndugu zetu walioko nje za nchi ambao kule kwao labda hawapatikani watu ambao wanastahili kupewa Zakatul Fitri, watume fedha zao kuja katika nchi zao, zile fedha ziweze kuwafikia wanaostahiki. Lakini kama tukisema haijuzu, ina maana itabidi wale wanunue michele kule, watume kwenye ndege, tuipokee, halafu tuisambaze, kitu ambacho itakuwa ni utekelezaji wake ni mgumu sana. Kwa hiyo inajuzu kutoa nafaka kilo 2.5, na inajuzu kutoa fedha ambazo kwa kipimo cha haraka haraka ni kama shilingi 5,000, kwa maana ya kilo moja ni shilingi 2,000, na akapatiwa maskini. Lakini hikma nyingine ni kwamba ukimjazia maskini mchele na nafaka, hana keshi ya kununua mkaa, ya kununua nyanya, ya kununua mafuta, ya kununua kitu fulani, itabidi auze mchele anunue vitu vile, utakuwa umeharibu ile sadaka yake ambayo umempa. Ni bora umpe mchele, umpe na hela kidogo, au unganishe, apike na watoto wake, asitoke kwenye kuombaomba. Jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hii ni TV Imaan Tanzania. Elimu bila mipaka.